Unajua kama katika majeshi yetu ya FARDC wa traître ni wengi sana, wengi shakula pesa za bwana Kanambe na ndugu zake wote ili kutafuta balkanisation ya nchi. E front ya Nord Kivu kwa vile na chauffe sana, wanakuwa obligé kureculer ba position zao zote, wasoda wote wenye kuwa Nyangezi, wenye kuwa mu plateau na Kamanyola wote wanawabeba kule Rumangabo, kule nani Goma, kusudi waende kuappuyer kule Rubaya. Alors commandant région kama wao wako complicité, wanaona kama wazalendo wakati wako pale Luvungi watakuwa Katogota, na wakisikia hivyo wataappuyer wenzao kwa kuattaquer Kamanyola, na njo kisha kuattaquer Kamanyola, najua kama watapanda directement mpaka Bukavu. Sasa yeye anaona vile, anasema hii ni danger, nafanya chakula kutaonekana wabaya, ifo kubareculer wazalendo kubatosha pale ku position ya mbele kusudi kuwarudisha nyuma wasio wakamate Kamanyola, kuwarudisha Runingu kwa à peu près 60 km kusudi wasikamate Kamanyola. Hiyo ndio kitu mwelewe hicho. Ni kutaka kupatia avantage rebelle oma urebelle kwa affaibli wenzetu wa Nord Kivu na kule nani Kavumu wanafanya nguvu sana kuattaquer, na hii ni wakati tunaomba wazalendo wote wenye wako pale Maruningu, kesho hii mpakie magari kama ni wasivile, mwende mkamate, mpande magari mwende mpaka nani Katogota kule, mfanye position na kisha muorganize namna ya kuattaquer Kamanyola. Benye biko mu plateau yote mfanye maattaques za nguvu sana kusukumana nabo, na benye biko Mwenga na Shabunda mu benye biko Kasika bote kujiorganiser kufanya maattaques. Hapa ni kwa advance jua kudonner avantage kwa wenzetu wenye kurubaya. Bakisikia maattaques zinakuwa kumanjia yote vi ndio kitu kwa tunatafuta ikio kwa kuréussir hii rébellion, il a fallu tufanye hiyo maattaques coordonnées jua kuréussir hii rébellion tuimalize kabisa. Unaona, bila hivyo hatuwezi kuimaliza hiyo maattaques coordonnées kwa hii njia, na ndio dernière solution ya kumaliza fujo na watu. Kiburi chao kitaisha, na ndio wakati ya kukamata Bukavu, ndio wakati ya kukamata Goma. Hivyo wenzetu una advance kule sana, wanawapiga sana, jinsi mnavyoona mapicha yanaonekana hapo. Na sisi hapa kwa njia ya Uvira yafaa tu advance. Mambo ya commandant région ile mtie pembeni kabisa, mwambie kama anasema mwingie muweke moto, hakuna kingine, muweke moto kabisa, ni adui kama vile Chirimwami alifanyaka. Hapa ni kwa advance, anataka kupatia ennemi avantage. Donc na sisi tunapasha katala antake wazalendo, antake wasoda, hatuwezi kuitika hiyo. Na waibu, naomba waibu mwikale pamoja na wazalendo, tukomboe mwingine tena, tuko advance mpaka Kamanyola, Kamanyola tena mpaka Bukavu. Ile mwana biko wanaenda iko ni kwenda kusaidia kule Rubaya, ndio kwenye maposition wanataka kwenda ku renforcer juu akipenda Rubaya c'est fini, Goma inaenda, Goma inaenda na vita yao inaisha, na hakuna fasi, hakuna kutoka cantonnement, atakuwa ni kukimbia tu, wataenda watakimbia kwenda Rwanda na Uganda, unaona. Donc yabo itakuwa imekwisha, imekwisha. Na sasa batraîtres wetu ndio wanataka kuwapatia avantage, unasikia? Batraîtres wetu wanataka kuwapatia avantage. Tunaomba kwa wazalendo wote wenyewe walirudia Runingu, kesho asubuhi bote commandants ba généraux benu bote ujitie pamoja na kurudia kwenda kabisa, kwenda kutia front kwenye mulikuya, kama ni kunani ni ku Katogota, mwikale Katogota, na kisha mjiorganiser namna ya kuattaquer mafront, mutume renseignement zenu wale watu ba civil wenye mkumule Makamanyola, bekumule mwa milima ya Nyangezi, bekukule Kaziba, bote mujiunge pamoja, wapatie ma renseignement koma maposition zabo ziko nyo na Barundi mjitie pamoja, ale mulancer maattaques sa vile wenzetu wa kule Rubaya wanafanya na wenzetu sisi wana remporter ma victoire moya ngufu, biko na esprit ya vita. Donc tunaomba kabisa mfanye hivyo, na kuna kuitika les ordres mal donnés ne s'exécutent jamais. Hapana kuitika plan ya ba rebelles bale ba commandant région bale ni ba rebelles, ba rebelles mwa muhimu kama ile wakati tulisimama nani Kamanyola na wale walikimbia Bukavu, si mliona kama sisi walikuya Uvira, inasoda FARDC sisi walipia Uvira kupia mpaka na vitu vya leta vyote manya mabureau ya leta tukusaccager. Mazao walikuwa basoda.
Mlikuwa wenyewe walikuwa ba M23 kabisa bengi sana, ila falinyi wazalendo, sisi wazalendo kusimama na kubapiga sana. Tuko tunapigana mzee, tupigana na ba FARDC pale Uvira, tuko tunapigana ndio na ba rebelle ya M23 benye biko mu FARDC, walikuwa wote walikuwa ni wa M23. Kile tunapaswa kujua. Donc hapa tunapaswa kufanya nguvu sana kupiga kurudia kule Luvungi kesho. Alinga alinga te, nous devons rentrer Luvungi, position zetu kabisa mpaka kwenye zilikuya, kisha wajenero wetu washuke pale kufanya ordre de bataille kusudi tupigane kule Kamanyola, twende mpaka Nyangezi, wenyewe biko kule yulu kumilimba, pige kabisa bale bote kubashusha mpaka Kaziba, Kaziba twende Nyangezi, Nyangezi tuingie Bukavu. Benye biko kule Walungu, benye biko kule Mwenga, Mwenga bashuke bapite kule Kasika, bababebe na benye biko Shabunda bote mshuke.
Tuko tunataka tubainforme kusema kama mambo moto moto, constitution itakuwa proclamée le 30 juin. Munifate mzuri, tunataka tuwajulishe kama constitution itakuwa proclamée le 30 juin. Hiyo ni source na tuconfirme kwa wote wale wenye bado hawapata information tunawasukumia. Ni Top Dog tena mtoto EDPS. Nataka kuambia kama naona muliona Moise Katumbi, ba Martin Fayulu, ba Jean-Marc Kabund na bengine na bengine, mapio za Banyarwanda balipigwa mihela na Banyarwanda kusema ke bashimamie constitution sibadilishiwe, kwa sababu Rwanda inajua tukishabadilisha constitution tunamaliza kila kitu. So akafinanse kitita kya pesa kubaopoza yote ya Mkongo, alispendi anaspendi 500 millions de dollars. Munifate mzuri, hafu ya 1 billion, hafu ya 1 billion, anaspend 500 millions de dollars anapatia baopoza bakamate hizo franga bazigabule mu population, bagabule na makanisa, bapatie raia na ba maeglise katoliki baingie mu mabarabara na mukila nyumba ya kila mukongomani babapatie mafranga pour que bashimamie constitution sibadilishiwe. Hiyo ni info banatukonfirme 500 millions de dollars ilitoka kwa Rwanda, ilitoka Rwanda ikaingia Mkongo, bakapatia baopoza bote, ba Martin Fayulu, ba Jean-Marc Kabund, ba Moise Katumbi bote na bengine nabo bote benye munaona banavalishwa mateni za Banyarwanda. Kuvalishwa hizo mateni za Banyarwanda iko kusema ke balikusudia, hapana. Ni pesa ambazo Rwanda ilibapatia 500 millions de dollars, bakamate hiyo pesa baigabule mu maeglise katolike, bapatie batu yabo bakatolike, baeveke bapatie batu yabo bakashimame mubarabara kupinga constitution isibadilishiwe. Lakini population tayari ilishayua, tulishabambia kama hakuna kenye tena population haiyuwake, puisque Tshisekedi alikia fungula population macho, na mwenye kutetea nchi hawezi akateteye Rwanda. Pana, kama unatetea Kongo unatetea ni Kongo. Kwa nini wewe mkongomani utaenda tetea Mnyarwanda? Kama wewe ni Mnyarwanda utatetea Mnyarwanda, na kama wewe ni mgeni unayua ke wewe sio mkongomani wa baba na mama, Unajiunga kwa Banyarwanda kwa sababu nabo ni bageni vile vile. So hiyo 500 milio itapewa ba Église catholique kwa kugabula hiyo pesa mubatu bote benye banaingia makatoliki pour que bapewe hiyo pesa bashimamie constitution isibadilishiwe. Tunabambia mkuwe makini sana kokote pale mtakuwa mnaingia kwa maeglise katolike, mkishaona banabaletea mafranga ma 10 dolare, 5 dolare, 3 dolare bya vile, muyuke hiyo ni franga yenye litoka kwa Banyarwanda ya kuuzisha nchi yenu. Muuzishe nchi yenu. Baopoza bote ba Mukongo balisha kamata hiyo franga pour que bamanipule population, lakini tunataka kubainformer que mwe makini hizo franga kama zinakuya bakishaanza kubapatia nazo muzikule na mkubali constitution ibadilishiwe. Na tunabapatia information, narudilia kusema kama ni Top Dog tena mtoto wa UDPS, tunabaconfirmer kusema que constitution itabadilishiwa, ilishabadilishiwa déjà, kila kitu kilishaisha. Proclamation yake itakuwa le 30 juin, manake siku ya indépendance yetu, na njo siku tutaproclamer constitution yetu. UDPS oye, UDPS viva, UDPS na likolo. Bingine vyote mutavipata baadaye, ila partage kwanza message iwaende wakongomani wote wenye kupenda Kongo na wenye kukubali constitution ibadilishiwe, message iwafikie le 30 juin, constitution tunaibadilisha. Merci sana. Constitution itakuwa proclamée le 30 juin, pardon, nasema constitution itakuwa proclamée le 30 juin. Merci sana. Ni Top Dog tena mtoto UDPS.